Naitwa Padri Gregory Kiloma, ni mratibu wa sinodi ya maaskofu, nikiwa ni mratibu katika Jimbo Kuu la Mwanza. Na leo tumekutana hapa parokiani Kirumba kwa ajili ya maelekezo, semina elekezi namna ya kuadhimisha hiyo sinodi ya maaskofu ambayo kimsingi imeanza Oktoba mwaka huu na kilele chake kitakuwa ni mwaka 2023. Baada ya hapo sasa inafuata mwendelezo wa maadhimisho hayo. Tuadhimishe namna gani hadi kuwafikia watu wa chini kabisa. Ndio maana basi leo tumeona kwamba tuwaite tuweze kuwaeleza mikakati yetu, lakini pia kupata maoni yenu juu ya kuendeleza ili swala la sinodi ya maaskofu katika Jimbo Kuu la Mwanza. Kuna hizi karatasi ambazo zina hii picha, hii nembo ya sinodi. Yote ambayo tutayazungumza leo yatakuwa humu. Ipo ratiba hapa. Ningeomba katibu atupitishe nkingo kwenye ratiba.
Lakini pia angetoa utangulizi wa nini kwa nini tumekutanika hapa na tunategemea kukamilisha kitu gani. Na baadaye kuna matangazo sasa na utaratibu wa jinsi ambavyo tumekaa kwamba ile quorum, watu gani ambao tunategemea tuwepo hapa kwa ajili ya ufanisi wa zoezi hili la sinodi katika jimbo letu.
Unatoka hapa unaenda kusikiliza kwanza Bene mwaga shitani. Unaenda kueleza wakuu wa taasisi wote. Alafu wakuu wa taasisi au maparoko wao wataenda kufundisha sasa kule chini. Maana hapo unatoka uwe mwalimu. So unapaswa kuwa umemaster kwa kweli hichi kitu. Tuseme ile flow yote ambayo tumekuja nao tangu asubuhi, unapaswa kuwa the master. Ndio maana tulisema kwamba kwa mfano kwenye dekania tukapenda kuchukua dini, prodini na katibu wasaidiane kuhakikisha hiyo kitu inakuwa disseminated vizuri kule. Na ni kwa sababu pia hata hao wakuu wa taasisi wako pia ndani za maparokia, bado inakuwa responsible. Lakini tuliomba hao wahusika pia kwa sababu wao watakuwa na sessions za kwao pia waweze kuwepo. So niombe sasa, kama kuna mahali kitu hakijaeleweka au kuna mahali mnadhani ingefaa kuboresha, kwamba hilo swali jinsi lilivyowekwa hapo anayejaza hatalielewa, tungeweka neno fulani, sio?
Tumekutana na wakuu wa dekania mbalimbali, wawakilishi wa vyama vya kitume, wakuu wa taasisi, kuweza kuwaeleza namna ya kuweza kuratibisha maadhimisho ya sinodi ya maaskofu kuanzia katika ngazi ya jumuiya, vyama vya kitume, parokia, dekania na kijimbo.
Kama nilivyosema ni rahisi sana. Tunashughulikiaje? Kwa sababu sisi tunajua pia vyombo vya mazungumzano vinashughulika na migogoro, vinajadili katika sura ya pili ya sinodi. Tunazungumzana issues, tunazungumzana na wale ambao wanajua vizuri, tunaelezana kwamba vile viliwekwa makusudi kwamba watu wazungumzane kwanza. Issues za Mwamashimba anayezijua sio askofu, ni Mwamashimba mwenyewe. Kwa hiyo akizungumzana si ajabu anaweza kuwa na solution zaidi kuliko askofu aliyetembelea pale na kuulizwa swali, kwa sababu hataweza kuwa na details zote kwa swali hilo moja. Ndio maana sasa vyombo hivi vipo, tunafanyaje sisi? Kwa hiyo vimewekwa pale. Sasa inawezekana havitumiki, atajibu mtu mwenyewe anapoona. Je, katika kanisa na jamii ni masuala gani ya kipekee hasa katika kanisa na jamii ambayo yanapaswa kupewa kipaumbele zaidi? Sasa hapa mtu ataona mwenyewe. Swala hili kwetu liliko nyuma sana, swala la elimu, swala la upagani na ushirikina labda na vitu vya namna hiyo, Naweza mtu akatoa mfano hivi. Kwa hiyo, nilikuwa Mwabagole siku moja katika tathmini ya sinodi. Maswala yaliyojitokeza hapa walikuwa wanasema wazi kwamba swala la ushirikina na zile emancipations za kijadi hazikwepeki.
Yataenda baraza la maaskofu na kutoka kule nao watayatuma kwa Baba Mtakatifu.
ili kusudi pia maaskofu waweze kukutana na kuweza kuhitimisha hiyo sinodi mwaka 2023. Na lengo sio kujaza madodoso, lengo ni kusikiliza, kupata maoni ya kuweza kusafiri pamoja kama kanisa la Mungu, makreli, watawa na waumini walei, na kusikiliza kila mtu, hata wale ambao pengine wakati fulani tunawasahau, tunaweka pembezoni. Kumbe kila mtu inabidi asikilizwe na anacho cha kutoa ama cha kuchangia katika kanisa tunaposafiri kutoka hapa ulimwenguni kuelekea kwa Mungu. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Naomba wote turudie hiyo kauli mbiu. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Ushirika, ushiriki na umisionari. Kanisa la kisinodi. Ndio mnaweza kuona kwamba baadhi ya majimbo pia walikuwa na kauli mbiu tofauti, lakini tukakubaliana kwamba tutumie kauli mbiu hiyo kwamba kanisa la kisinodi, ushirika, ushiriki na umisionari. Mengi ambayo nitaeleza yako tayari katika karatasi hizi ambazo nimewapa. Tunaona kwamba yaliomo, kuna sala ya kuombea sinodi ya maaskofu ukurasa wa kwanza. Kuna sinodi juu ya usinodi, maana yake ni nini?
Mimi naitwa Josephat Nkingwa. Sasa mimi ni msaidizi wa mratibu ambaye ni Padre Gregory Kiloma. Tumefanya programu hii sasa ni kijimbo. Tumeanza na wakuu wa dekania pamoja na baadhi ya watu ambao wanawakilisha makundi muhimu, taasisi, vyama vya kitume na makundi mengine kama hayo, wachache kwa leo tarehe 21 mwezi wa 12. Tunategemea kuendelea kufanya hivyo kwa mikutano mingine. Kuna mkutano wa halmashauri ya kichungaji tutaelezea, mkutano wa halmashauri ya walei tutaelezea, na mkutano wa idara vyama vya kitume tutaelezea.
Nataka kwanza uelewa kwanza. Ukisha sink baada ya halmashauri ya kichungaji mwezi wa kwanza ndo zianze jazwa kwa kufuata hii semina. Unaona, kwa hiyo tuna session kama 4 za uelewa. Sasa baada ya hapo, kama alivyokuwa anasema Kingwa, ukikosea tena kweli kwamba swali limeuliza hivi ukajaza hivi, inakuwa tunakushangaa kabisa. Unaona? Kwa hiyo sasa mtusaidie tayari ile elimu ianze.
Sala ya kuombea sinodi ya maaskofu. Tunasimama mbele yako ewe Roho Mtakatifu, tunapokusanyika pamoja kwa jina lako. Wewe peke yako utatuongoza. Weka maskani yako ndani ya nyoyo zetu, utufundishe njia ya kupita na jinsi ya kuenenda. Sisi ni dhaifu na wenye dhambi, usiruhusu tuendelee kuchochea machafuko. Usiruhusu ujinga utuongoze kwenye njia mbaya, wala utepetevu usiathiri matendo yetu. Utuwezeshe ndani yako tuwe na umoja, ili tuweze kusafiri pamoja hadi uzima wa milele, wala tusipotee mbali kutoka njia ya kweli iliyo sahihi. Tunaomba haya yote kwako wewe unayefanya kazi kila mahali na kila wakati, katika ushirika wa Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Baba na